Okay, yalikuwa ni mapumziko yanayotupa nafasi na ikumbukwe ya kwamba hii ni Alasiri Lounge katika Jumanne hii ya leo, Jumanne ya aina yake ambayo kwa hakika tunakutana nawe kwa mara nyingine hapa. Mimi Mponda na Betty Omara tupo tayari kabisa kuhakikisha ya kwamba kile ambacho tumekuandalia basi unakipata vema kabisa. Au vipi Betty?
Hakika.
Tuna ugeni.
Tuna ugeni. Kama ambavyo ulizungumzia Jumapili tulikuwa imefanyika kumbukumbu ya siku ya mtoto wa Afrika, ambapo hakika chimbuko lake ni mauaji ambayo yalitokea eneo la Soweto nchini Afrika ya Kusini, ambapo wanafunzi walikuwa wanapinga ukandamizaji. Na kutokana na kilichotokea huko Soweto, Afrika ya Kusini, kumekuwa na harakati nyingi za kuhakikisha kwamba mtoto wa Afrika anapata anachostahili, ikiwemo haki zake zote. Haki zote hizo pia tutaweza kuzifahamu hapa kupitia wageni ambao tuko nao, lakini leo hii tunajadiliana kuhusiana na namna sahihi ya kuendelea kushughulikia changamoto ambazo zinawakumba watoto wa Kiafrika. Tumemwalika leo hii hapa Sebastian Kitiku ambaye ni mkurugenzi idara ya watoto kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, pamoja na dada Chiku Lweno, yeye anatoka katika shirika la Children in Crossfire. Karibuni sana.
Asante sana.
Hakika bila shaka tumepata kuona au kusikia mada yetu kuu kwamba tuendelee ni namna gani ambayo ni sahihi kuendelea kushughulikia changamoto ambazo zinamkumba mtoto wa Afrika.
Ni kweli kabisa. Na mimi nina shauku Betty kutaka kujua kwanza, kwa sababu Jumapili lilifanyika tukio na wenzetu hawa wao wenyewe ndio waliolisimamia na wenye taarifa zake kwa kina. Labda kwa kuanza tu Mr. Kitiku, Mheshimiwa Mkurugenzi, utuambie ilikuwaje maadhimisho haya na pengine nini mwendelezo wake?
Tamko hili lilitoka mwaka 1991 na viongozi wa nchi za Umoja wa Afrika kwamba tuwe tunaienzi siku ya mtoto wa Afrika. Na chimbuko kama ulivyosema ni mauaji ya watoto 2000 takriban yaliyotokea nchini Afrika Kusini wakiwa wanaandamana wanadai haki yao ya elimu sawa.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo basi wakuu wa nchi za Umoja wa Afrika wakakubali kwamba tufanye maadhimisho kuwaenzi watoto.
Okay.
Sasa katika kufanya maadhimisho basi kila tarehe 16 Juni kwa kila mwaka huwa tunakaa tunajaribu kutafakari upatikanaji wa haki za watoto, lakini na namna ambavyo watoto wanalindwa dhidi ya aina tofauti za ukatili. Sasa kila mwaka huwa inatoka kauli mbiu ambayo inajaribu kutuongoza namna ambavyo tutafanya maadhimisho kwa mwaka husika.
Okay.
Kwa hiyo kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya mtoto wa Afrika imejikita zaidi katika elimu, kwamba elimu ni msingi kwa binadamu yeyote na watoto wa Kiafrika wanahitaji elimu iliyo sahihi.
Okay.
Sasa wanakumbuka sasa enzi zile watoto wakidai haki yao kupata elimu bora.
Okay.
Kwa hiyo tukasema mwaka huu kauli mbiu ambayo ilitolewa na baraza nchi za Umoja wa Afrika, wakasema kauli mbiu ilenge kwenye eneo la elimu.
Ndio.
Lakini elimu kwa vipi? Wakasema kauli mbiu ya mwaka huu tujadili, nchi zote zijadili elimu jumuishi ambayo inalenga kwenye maarifa, maadili mema kwa watoto, lakini na stadi za kazi.
Ndio.
Kwa hiyo kauli mbiu inasema elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa, maadili mema na stadi za kazi.
Okay.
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 Na kwa Children in Crossfire nyinyi mnaadhimisha vipi hii siku ya mtoto wa Afrika?
Children in Crossfire ni sehemu ya wadau wa masuala ya watoto hapa nchini. Na shirika letu kwa kawaida tunafanya kazi karibu sana na serikali, lakini vile vile na wadau wengine wote. Kwa hiyo ikitokea maadhimisho kama haya, moja kwa moja tunaungana na wenzetu katika kuunganisha nguvu, kuifanya siku ile iwe na tija na maana, na ujumbe ule kama alivyosema mkurugenzi hapo unawafikia watu wengi iwezekanavyo. Kwa hiyo sisi kawaida tunajiunga na wenzetu katika maadhimisho hayo. Na kama mkurugenzi alivyogusia kwamba yanaadhimishwa kinchi, lakini vile vile kimkoa, na mkoa wa Dar es Salaam ndio unaelekea katika maandalizi ya kufanya maadhimisho yake, na sisi kwa sababu makao yetu makuu yako Dar es Salaam tumeungana na wenzetu.
Okay.
Okay. Ukiacha haya Jumapili, tutegemee kimkoa kuwa na maadhimisho yake. Labda tuanze na taarifa zake, maadhimisho haya ya pili nayo yatakuwa katika sura ipi?
Kama alivyosema Chiku, maadhimisho haya ni ya kimkoa.
Naam.
Mm.
Mikoa yote imeadhimisha siku ya Jumapili tarehe 16 kama ilivyo kawaida.
Ndio.
Mhm.
Lakini kutokana na dharura za hapa na pale, tukasema Dar es Salaam sasa tusogeze mbele kidogo tuadhimishe tarehe 20. Kwa hiyo iko ndani ya wiki ile ile na ni maadhimisho haya haya.
Okay. Okay.
Mhm.
Kilichobadilika tu ni tarehe. Sasa kilichofanyika sasa hivi tumefanya maandalizi. Kama ilivyo kawaida, huwezi kufanya jambo lolote bila kuwa na maandalizi. Kwa hiyo tuko kwenye maandalizi ya mwisho.
Sahihi.
Na naweza nikasema yamekamilika kwa kiwango kikubwa.
Okay.
Tunashirikiana na mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha kwamba haya maadhimisho yanafanyika na anapewa umuhimu unaostahili. Kwa hiyo mkoa wa Dar es Salaam tumeungana na sisi na wadau wengine, kina Chiku Lueno, mkoa wenyewe wa Dar es Salaam, lakini tunawashirikisha zaidi watoto kwa sababu ni siku yao, kwa
Okay.
Mm.
ajili yao. Kwa hiyo watoto zaidi washiriki.
Okay.
Kwa hiyo tunatembelea vyombo mbalimbali vya habari kama tulivyokuja hapa. Bahati mbaya sana hatukuja na watoto, tulitamani tuje na watoto.
Mm.
Sawa sawa.
Lakini tutaendelea kuwashirikisha watoto kuanzia leo, kesho mpaka siku ya maadhimisho yenyewe.
Mm.
Okay.
Watoto wawe mstari wa mbele katika maadhimisho ambayo yanawahusu wao wenyewe.
Okay.
Okay, sawa kabisa.
Umezungumza kwamba ni maadhimisho yanayopewa hadhi inayostahili. Unamaanisha nini hapo?
Hadhi inayostahili kwa maana ya kwanza tunayaenzi, tunawaenzi watoto wetu waliofanyiwa ukatili wakati huo. Na watoto wenyewe huwa wanatamani sana tuzungumze sisi watu wazima ambao tunawalinda watoto, tuzungumze namna ambavyo tunawatunza watoto wetu.
Yeah.
Lakini tunakwenda zaidi, badala ya kuzungumza habari ya kuwalinda peke yake kwa maana ya ukatili wanaofanyiwa wa aina mbalimbali, lakini wanatamani watoto waone na namna wanavyolelewa, wanavyokuzwa kuanzia anapozaliwa.
Ndio.
Akiwa tumboni mwa mama yake, anapozaliwa, anapokuzwa mpaka chini ya miaka 18. Kwa hiyo kubwa kubwa watoto huwa wanaiona hii ndio hasa siku yao.
Okay. Okay.
Siku yao ambayo ni mahususi kwa ajili ya watoto.
Mm.
Kwa hiyo watoto huwa wanatamani sana siku hii ifike na wao wasimame wenyewe wazungumze masuala yanayowasibu, masuala mazuri wanaofanyiwa na wazazi, walezi, jamii na serikali yao.
Okay. Chiku, kwa upande wako wewe sasa utasimama kama mama, maana mama wanasema ndiye mlezi.
Mm.
Wakati tunaadhimisha siku hii ya mtoto wa Afrika, kuna malalamiko au kuna hii changamoto ya kwamba kuna changamoto ya malezi kwa mtoto wa Afrika, na hasa hasa sasa hivi kuna changamoto ya utandawazi, mitandao ya kijamii, yani mambo ni mengi mengi sana. Tunawalinda vipi au tunakilinda vipi hiki kizazi ili tuweze kuja kuwa na kizazi ambacho ni bora na tunachokitegemea?
Sawa sawa, tukirudi tena kwenye kauli mbiu inasema elimu jumuishi kwa watoto izingatie maarifa, maadili na stadi za kazi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo hili linaelekezwa kwa wote, baba, mama ambao ni wazazi wa kwanza, lakini na wazazi wengine ambao wako katika jamii, lakini vile vile mashuleni na katika maeneo mengine, hata kwenye maeneo ya ibada ambao pia wanatulelea watoto wetu, inaelekezwa kwao wote.
Mhm. Mm. Mm, mm. Ndio.
Kwa hivyo msingi wa malezi uzingatie tamaduni zetu na hali yetu, lakini vile vile utambue kwamba tunaishi katika dunia yenye utandawazi.
Mm.
Kuna mambo mengi sana yanatokea nchi nyingine, lakini moja kwa moja yanafika na kwetu kwa sababu ya utandawazi.
Mm.
Kwa hivyo utakuta kwamba serikali imeanza kujipanga. Kwa mfano sera ya elimu ya 2014 toleo la 2023 limeanza kuyataja maeneo ya tehama, limeanza kuzungumzia masuala ya stadi, tuandae vipi watoto wetu, kwa sababu watakuja kuishi dunia tofauti sana na hii tunayoifahamu sasa hivi.
Mm. Mhm. Hakika.
Kwa hiyo kujipanga ni muhimu.
Mm.
Kwa hivyo mama ana jukumu lake kubwa sana, baba naye tunamtambua na jukumu lake kubwa sana, na walezi wote kwa ujumla.
Mhm.
Tuzingatie yale ambayo tunaelekezwa na serikali, tuone ni jinsi gani tutaiandaa Tanzania ijayo,
Kwa maana hiyo, hii siku haimgusi tu mtoto bali na wazazi pia wanahusika ndani yake.
na walezi na walimu na kila mtu.
Mm.
Okay.
Okay.
Sasa tumeiona shida kubwa kwa sasa ni utandawazi. Bwana Kitiku, ni kwa namna gani kizazi kinalindwa na athari za utandawazi kwa watoto?
Sisi wizara ambayo tuna dhamana na masuala ya watoto, hili kwa kweli tumelizingatia. Kwanza tulichokifanya, tulitaka kujua ukubwa wa tatizo.
Mm.
Huu utandawazi kwa kiwango gani unawaathiri watoto. Kwa hiyo mwaka 2022 kwa kushirikiana na shirika la UNICEF tulifanya utafiti kujua ni namna gani watoto wanaathirika na ile swala la utandawazi,
Mhm.
Ndio.
hasa maendeleo ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Kwa hiyo tulikuja kubaini kwamba asilimia 67 Ya watoto wetu wanatumia mitandao, asilimia 67.
Mhm. Mm.
Lakini asilimia 4 katika hao wameathirika kwa namna moja au nyingine na matumizi ya mitandao.
4%.
4%, yaani watoto 4 katika 100, wale 67 wanaotumia, 4 katika 100 wameathirika kwa namna moja au nyingine.
Mm. Mm.
Vitu ambavyo hasa ambavyo vimewaathiri watoto kwa kiwango kikubwa, watoto wanatumia maudhui ambayo yako juu ya uwezo wao. Watoto wanatumia maudhui ya ngono.
Mm.
Mtu anaweza akamtumia mtoto maudhui ya ngono, picha, video za ngono. Lakini kuna wakati hawa wahalifu wanamrubuni mtoto, wanamtaka mtoto achukue video, achukue picha za ngono za utupu wake, anamrushia yule mtu.
Mm. Mm.
Sasa athari zake mara nyingi zimejikuta ambazo hata watu wazima zinawakuta, kwamba akipokea yule mhalifu akipokea hiyo picha, anaitumia ile picha kumtaka mtoto amtimizie mahitaji yake, matakwa yake. Sasa hii imewapelekea watoto wengi sana kuingia kwenye msongo wa mawazo, na wengine wamepelekea mpaka kujipoteza maisha. Fikiria mtoto wa miaka 10, 12, 13 ametuma picha ya utupu, alafu huyo mtu anampa masharti, usiponitimizia masharti yangu naitawanya hii picha.
Ndio.
Mm.
Kwa hiyo watoto wameingia kwenye changamoto nyingi. Sasa hiyo ni moja, lakini nyingine, kupitia hizi mitandao watoto wamekutana na wahalifu ana kwa ana. Unajua matumizi ya hizi vifaa vya kielektroniki, mtu yuko Ulaya kule anawasiliana na mtoto hapo, anakuja kukutana ana kwa ana.
Mm.
Kwa hiyo wanajitengeneza kiasi ambacho anatengeneza urafiki na mtoto mpaka wanakutana naye. Katika utafiti huo haya yamebainishwa, lakini watoto wameingizwa kwenye mitandao ya kihalifu kupitia mitandao, wameahidiwa vitu ambavyo labda hawezi hata kutimiziwa, kwamba wewe ni tukiwa rafiki yangu nitakusafirisha, nitakupeleka huku, nitakupeleka huku, kwa ahadi ambazo hazitimii.
Mm. Mm. Ehe.
Wanajikuta wanajiingiza kwenye matatizo. Kwa hiyo matumizi ya vifaa vya kielektroniki bila uangalizi wa karibu wa walezi na wazazi vimewapelekea watoto wetu kuingia kwenye changamoto. Sasa tulichokifanya sisi kama serikali kwa kushirikiana na wadau wetu, baada ya utafiti ule tulisema ni lazima tufanye kitu.
Mhm.
Tarehe 10 mwezi Februari mwaka huu tulizindua kampeni ya kukabiliana na ukatili wa watoto kwenye mitandao
Mhm.
Yeah.
Mm.
au ya kuwafanya watoto wawe salama kwenye mitandao. Tunasema huu ni ulimwengu wa watoto wetu. Vifaa vya kielektroniki haviepukiki kwa sasa hivi. Watoto wanatumia simu, wanatumia kompyuta, wanatumia nini kujaribu kujifunza, kujiburudisha na kadhalika. Haviepukiki. Lakini tunachosema sisi, uangalizi wa karibu. Bahati mbaya sana watoto wakipewa simu, anakokimbilia anakimbilia kwenye maeneo ambayo yeye ana interest nayo, lakini anaweza akamdhuru. Kwa mfano, unaweza kumpa mtoto simu akakimbilia kwenye mitandao ya ngono, akaenda kuangalia. Sasa ina madhara yake kwa umri wake,
Mm.
Ndio.
lakini vile vile inaamsha mihemko kwa mtoto, anajikuta anaweza kaanza ngono za mapema.
Mm. Mm.
Lakini nyingine zimepelekea wanaanza kujifunza na maadili ambayo sio ya Kitanzania.
Ndio.
Anaangalia kwenye picha, anakuta mwanaume kwa wanaume wanaoana huko Ulaya, na yeye anachukulia kwamba ni jambo la kawaida, kumbe sio sawa kwa mila na tamaduni zetu.
Ni jambo la kawaida.
Kwa
Mm.
Okay.
hiyo kuna madhara mengi sana. Sasa tunachokifanya sasa hivi, tunaendelea na kampeni, tunapita mashuleni kule, tunapitia kwenye vyombo vya habari. Nakumbuka kuna kipindi nilishakuja hapa tukazungumza sana masuala ya utandawazi, matumizi ya vifaa vya kielektroniki kwa ajili ya kuwalinda watoto.
Naam.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunavizungumza sana, na mimi tuombe tuendelee kuvisema.
Okay.
Tukisalia hapo kwenye swala la utandawazi na watoto na mzazi pia, tunamsaidia yule mtoto ambaye anachukuliwa video na mzazi wake, ikipelekwa mtandaoni ni kama kichekesho, lakini kiuhalisia kile kinamdhalilisha yule mtoto, na ukiangalia kitendo ambacho kimefanyika kiuhalisia sio cha kitoto, ni yani ni kitu ambacho kinamdhalilisha. Hapa labda tunachukua hatua gani dhidi ya mzazi, lakini pia kumsaidia yule mtoto?
Kwanza ni kinyume cha sheria ya mtoto.
Mm.
Sheria ya mtoto namba 21 mwaka 2009
Ndio.
Mm.
inazuia kutuma taswira ya mtoto kwenye mitandao ambayo inaweza ikatumika vibaya kwa ajili ya kumdhalilisha mtoto.
Mm.
Kwa hiyo tunasema unapotuma taswira ya mtoto basi hakikisha kwamba kwa kweli imekuhitaji sana kutuma taswira. Lakini wale watoto ambao tunafikiri kwamba yuko kwenye changamoto za kuathirika kwa namna moja au nyingine kwa kutuma taswira yake, tunasema hapana. Kwa hiyo ni kinyume cha sheria, lakini tunawatahadharisha siku zote wazazi na walezi, ikibidi sana
Mm.
Mtumiane ninyi wenyewe kwa wenyewe, labda picha ya mtoto wako unamtumia anko wako, unamtumia nani, lakini kuiweka kwenye mitandao watu wanaweza wakaitumia vibaya. Wanaitumia leo kwa umri wa mtoto, lakini wanaweza kaja kuitumia baadaye sana, wakati mtoto yule ameshakuwa mtu mzima. Kwa hiyo wanaweza wakamdhalilisha yule mtoto kwa umri wake, lakini hata anapokuja kuwa mtu mzima. Na hii imeleta madhara makubwa sana kwa watu wazima.
Ndio.
Wewe leo ulipokuwa mtoto mdogo umetumia picha ambayo haifai. Umekuwa umekuja kuwa mtu mzima, sasa unataka sasa ufike mahali usimame wewe kama wewe unataka kujiingiza kwenye taratibu. Kwa mfano unataka kujiingiza, labda nichukulie mfano, unataka kuingia kwenye siasa. Unaingia kwenye siasa alafu unakuta sasa picha yako utotoni sasa ndio inawekwa kama namna ya kukufanya wewe usipite kwenye hilo tundu.
Okay.
Sasa hiyo tunasema sio sawa. Sio sawa kwa kutuma picha za watoto. Kwa hiyo ni watahadharishe wazazi na walezi.
Okay.
Picha, taswira za mtoto zibaki kuwa ni za kwako na familia yako. Lakini kuziweka kwenye mitandao sio sawa.
Okay.
Kuna mtu mmoja, nikupe mfano, kuna mama mmoja msanii alishia kunipigia simu. Akanipigia simu akaniambia, nimetuma tu picha ya mtoto wangu lakini nimeanza kudhalilishwa, mtoto anasononeka, anafanya nini? Nikamwambia ulichofanya ulikosea. Hiyo picha ya mtoto hutakiwi kuingiza kule. Sasa wameanza kumtafsiri huyo mtoto kwa namna nyingi tofauti na kumsema vibaya na kufanya nini.
Ndio.
Sasa hiyo inamkuta mtoto akiwa na umri huu. Akija kuwa mtu mzima, hayo ambayo yamefanyika sasa hivi yataendelea kufanyika. Kwa hiyo bado naendelea kusisitiza kwamba kwa kweli watoto tuwe makini sana kutuma taswira zao kwenye mitandao ya kijamii.
Okay. Sasa Madam Chiku, mkurugenzi hapo mazungumzo yake yanaonyesha kabisa kwamba kwa sehemu kubwa wazazi kwa mikono yao wenyewe ndio wamekuwa wakiwaingiza watoto kwenye shimo la giza la utumiaji wa mbaya wa utandawazi.
Naam.
Hili wewe kama mlezi, lakini ukiwa unatoka shirika la Children in Crossfire, unalizungumziaje?
Kwa namna nyepesi kabisa, kila jambo au labda tuseme mambo mengi yana pande mbili. Kuna pande nzuri na pande mbaya.
Naam.
Sawa? Kwa hivyo inategemea sana na ufahamu na uelewa wa mtumiaji. Kwa mfano, kuna sijui niseme, kuna namna nyingi sana ambazo zinaweza zikatumia teknolojia kwa namna chanya kumfundisha mtoto. Sasa mzazi anatakiwa kuelewa hilo na kutumia kwa namna chanya. Maswala ya kwenda kwenye social media na sijui kuringishia watu au nini, kwanza ni mambo ya kikubwa. Mtoto wala hana habari. Kwa hiyo ni uelewa wa mzazi mwenyewe, anafanya kile kitu kwa sababu gani na kina maslahi mapana kiasi gani kwa mtoto wake kwa kipindi gani. Kwa hiyo kwanza tuanze na uelewa wa mzazi. Anatarajia nini? Lakini ajue anataka kumfundisha nini mtoto wake. Sawa? Na teknolojia inaweza kutumika kama nyenzo. Kama ambavyo kuna watu wengine wanasema kwamba pesa labda ni shetani au pesa ni mbaya, lakini pesa ni nzuri. Pesa inajenga makanisa, pesa inajenga misikiti. Pesa hiyo hiyo inaweza kutumika vibaya vile vile. Kuna teknolojia ni hivyo hivyo. Ni jinsi gani utaitumia, na ndio maana kwanza tunataka waelewe. Na vyombo vya habari tusaidiane kuwaelimisha wanajamii kwamba teknolojia tunaweza kuitumia kwa namna nzuri sana na ikawa ya faida kuliko ambavyo unaweza kutumia na ikamwangamiza mtoto.
Okay. Sawa. Nadhani mbona tunaelekea kuhitimisha.
Ndio.
Nadhani kila mmoja kwa nafasi yake tu. Kwa ufupi sana tuzungumzie sasa hilo namna sahihi ambayo tunaweza tukashughulikia hizi changamoto ambazo zinawakabili watoto wetu hasa kwa kipindi hiki. Tukianza na mkurugenzi Mr. Kitiku.
Watoto wenyewe. Yaani lazima tuzungumze na watoto wenyewe. Tukae na watoto tuzungumze namna ambavyo wanatakiwa kuwa salama. Kuwa salama kwenye mitandao na usalama kwa ujumla wake. Kwa hiyo la kwanza ni kuzungumza na watoto wenyewe na kuelimisha. Kwa hiyo tuna mabaraza ya watoto, tuna madawati ya ulinzi na usalama wa watoto, tunaanzisha kule mashuleni, lakini tuna club za watoto mashuleni. Kwa hiyo kupitia hayo majukwaa basi tunawaelimisha watoto. Lakini walimu wanakaa sana na watoto kule. Kwa hiyo tunawatumia na walimu vile kuwaelimisha namna ya kuwalinda watoto. Lakini wazazi na walezi vile vile ni lazima tuwaelimishe.
Tunazungumza swala la mitandao, lakini uwezo wa wazazi katika masuala haya ya mitandao, masuala ya matumizi ya simu, uwezo wao si mkubwa sana. Watoto tumesema watoto ni ulimwengu wao. Wao wana uwezo kuliko hata wazazi. Kwa hiyo tunajaribu angalau kuwafundisha wazazi kuambia huyu mtoto, hebu kaa mbele ya macho yake, kaa karibu naye, mpe simu hapa itumie ukiwa unamwangalia.
Hakika.
Ndio.
Usimwachie aingie nayo chumbani alale nayo kule. Itamfanya awe ni mrahibu, awe lakini atakwenda kwenye maudhui ambayo sio sawa. Kwa hiyo tunasema mtoto aangaliwe. Tumezungumza habari ya vifaa vya kielektroniki, ni muhimu sana kwa watoto, kwa ulimwengu wao. Lakini tumpe basi kwa uangalifu. Usimwache tu. Ukimwacha tu unakuwa unamkosea, kwa sababu atakwenda mahali ambapo kwa kweli anaweza kaingia kwenye matatizo makubwa. Kwa
Okay.
Okay.
hiyo hayo ndio ambayo ningeweza kuyasema. Kwa hiyo elimu ya malezi ya watoto huwe ni wajibu wa wazazi, sio kuachia watu wengine.
Sawa, hapo hapo kabla ya Madam Chiku, tukio la mtoto Novat Asimwe kuuawa albino huyu limeshtusha ulimwengu kwa hakika.
Na
Kwa maneno machache tu, wewe unazungumziaje tukio hili ikiwa ni miongoni mwa wale ambao mwamvuli ama kinga kwa watoto?
Ni imani potofu tunaendelea kuzikemea sana. Kwa ulimwengu wa leo bado watu wanafikiri kwamba kiungo cha albino kinaweza kumsaidia kupata utajiri na kadhalika. Alipotea siku kadhaa. Jeshi la polisi limepambana kuwatafuta na linaendelea kutafuta wale wahalifu ambao wamefanya kosa hilo. Sisi tunawapa pole sana familia. Sisi kama wizara inayosimamia masuala ya watoto tunawapa pole familia, lakini tunaendelea kuelimisha wazazi na jamii kwa ujumla kuachana na imani za kishirikina. Huo ni ukatili mkubwa kwa mtoto, ni mtoto mdogo, hana hatia yote, amepoteza maisha yake kwa sababu za masuala tu ya kishirikina na masuala mengine ambayo kwa kweli katika dunia ya leo hutakiwi hata kuyazungumza, ni vitu vya aibu sana. Kwa hiyo ninaamini atapatikana mhusika na atachukuliwa hatua za kisheria kulingana na kwa mujibu wa sheria.
Naam, asante. Sawa sawa, Madam Chiku.
Naam, sana sana na ningependa kusisitiza tu hapo kwenye kauli mbiu ambapo kuna kipengele kinasema elimu jumuishi. Nataka kuwasihi wanajamii kuwajumuisha watoto wenye ulemavu na kuwalinda pale patakapostahiki, lakini vile vile kuhakikisha na wao wanapata huduma zote ambazo watoto ambao hawana ulemavu wanapata, au watoto ambao wako kwenye mazingira magumu nao wanazipata. Kwa hiyo huu ni wajibu wa serikali, sisi wadau, lakini na jamii yote kwa ujumla kuhakikisha watoto wote wa Tanzania wanapata mahitaji yanayostahiki.
Naam. Asante sana na mtazamaji wa Alasiri Lounge, ni mada muhimu sana hii katika siku hii ya leo ambayo tumetoka kuiangazia kwa kina, ambapo Sebastian Kitiku ambaye ni mkurugenzi idara ya watoto kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Chiku Lweno pia anatoka shirika la Children in Crossfire tumeweza kubadilishana mawazo haya ya muhimu na wewe. Tunakwenda katika mapumziko mafupi, tutarejea na Mahmud bin Zubair katika anga za